Tena ni story ingine, yaani ni before ni Hollywood. Leo nataka kuambia mbona togi zinakutananga halafu zinanusiana. Usha recognize hiyo kitu? Yaani togi zinanusiana kutoka nyuma hii design. Sasa ilikuanga hivi. Hapo kitambo togi zilikuwa zinarara nje, zinakura nje. Yaani binadamu alikuwa anatumia togi kwa njia mbaya sana. Sasa togi zikakaa hivi zikakutana mkutano, zikajiuliza, mbona sisi tunyesewe nje, binadamu analala? Sisi tunarara nje, wao wanarara ndani. Sisi tunakura nje, wao wanakura ndani. Sasa zikaamua zitaenda mbinguni, siulize Mungu kwa sababu gani zinarara hii, zina haya yote zinapitia, yani waingo opo na nipate hiyo story, si ndio? Sasa zikaenda safari mbinguni, moja mbili tatu, zikafika hako tu mbinguni, zikakutana na ule malaika. Ule malaika alikuwa anaitwa Angel Gabriel. Angel Gabriel akawakaribisha tu vizuri, wakakaribisha sebuleni, yani ka sitting room. Sasa wakaambiwa relax, Mungu anakuja waeleze sita zenu. Ile harakati wako wanachangamuka, wanachangamuka. Mungu kukucha, ile harufu alipata kwa hiyo nyumba nakwambia haikuwa ya kufurahisha hata kidogo. Unajua ushaikula kuku halafu mtu alete harufu ingine ifai. Nakwambia sasa, yani Mungu alikasirika akawaambia, ni nani ameleta hiyo harufu hapa? Kila mtu akaanza kuangaliana. Ni nani ameleta hiyo harufu hapa? Kila mtu akaanza kuangaliana. Mungu alirudi ndani akaambia Angel Gabriel, ambia hizo togi zirudi huko duniani, sikipata ni nani alileta hiyo harufu mbaya, sitarudi hapa ndio nitatue sita yao. Togi zikarudi kama zimekasirika. Sasa zikaanza kuulizana. Simba, Simba ni wewe? Omondi, Karanja, Ay, Monio. Sasa zikaulizana ni wewe, ni wewe, zikakosa kabisa. Zikaanza hebu nikunusie kama ni wewe. Sasa zikaanza kila togi hapo nyuma zinanusiana. Kutoka hiyo siku togi zikaanza kunusiana kwa nyuma kwa nyuma. Togi zikipatana zinanusiana. Zile zinatafutanga ni nani aliharibu hewa huko mbinguni. Na hiyo story yangu imeishia hapo.
Niko.